Ndugu zangu wa Tanganyika, katika tume hii kuna mambo mengi ya kujiuliza sana. Ni kweli tulikuwa hatuna tunachokitegemea kwenye hii tume, hakipo. Lakini haya walioyafanya ni matusi kwetu, ni kutudharau, ni kutudhalilisha, ni kutuona hatuna maana. Lakini ndugu zangu wa Tanganyika, ukiona mambo yanatokea hivi, ujue ukombozi upo karibu, ujue ushindi uko hapa. Ukiona haya mambo yanatokea, hayo walioyafanya katika tume hiyo, ujue ushindi upo karibu. Ndugu zanguni, tusikate tamaa, tuumie, tuumie kweli, tuonyeshe tumeumizwa kweli, tuunganishe nguvu yetu. Hii nchi inahitaji ukombozi. Tanganyika yetu inalia machozi ya damu kwamba inahitaji kukombolewa kutoka kwenye minyororo. Nyinyi wenyewe mnaona, anasema watu walioandamana walilipwa hela, lakini huku anajichanganya, anasema vile vile watu walioandamana walikuwa na hasira kwa sababu walikuwa wanataka katiba mpya, walikuwa wanataka tume huru ya uchaguzi, walikuwa wanataka mambo gani? Walikuwa wanataka maisha magumu, ndio waliosababisha kuingia barabarani, lakini na ubadhilifu wa fedha. Huku tena anaongea kwamba watu walioingia barabarani walitekwa. Hiyo ndio Tanzania. Hiyo ndio Tanzania. Kwa hiyo kwenye hili lazima maandamano yaingie. Hawa wataondoka madarakani tu, watake wasitake wataondoka. Hawa wataondoka madarakani tu, kubwa babake zao, watake wasitake wataondoka madarakani. Haya maumivu mlioyaona yatujenge, yatupe nguvu, yatutie hasira kwamba ndugu wengi hawajazika, ndugu wengi watoto wao wameuawa, alafu mtu anakuja kufanya kejeli. Hizi ni kejeli. Hizi ni kejeli ndugu zangu. Na sasa sisi tutaonyesha kwamba kweli sisi ni Watanganyika. Hawa tutawaonyesha kwamba kweli sisi ni Watanganyika. Sio wale watakiona kweli kwamba kweli maandamano.
Kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizotajwa, maandamano ya amani ya kitaifa, kikanda na kitaifa, na ushahidi uliowasilishwa mbele ya tume, ni maoni ya tume kuwa kilichotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu haikuwa maandamano ya amani na hivyo kuwa nje ya kinza ya sheria na kanuni hizo. Isitoshe, tume imepata ushahidi usio wa shaka kwa matukio ya ghasia ya tarehe 29 Oktoba yalipangwa, yaliratibiwa, yalifadhiliwa na kutekelezwa na watu waliopata mafunzo. Waratibu walitumia mbinu mbalimbali ikiwemo kuwatumia watu wasio na ufahamu wa kina na vijana waliokata tamaa, huku wakihakikisha kwa vitendo vya ghasia vinafanyika kwa wakati mmoja kufika maeneo tofauti ili kuwachanganya na kutawanya jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, taarifa na ushahidi unathibitisha kuwa watu waliokuwa wakizunguka katika maeneo mbalimbali kama vile mitaani, vyuoni, kwenye masoko na stendi za mabasi, wakishawishi na kuwaandikisha watu mbalimbali kushiriki katika ghasia za wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Mfano, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, waendesha pikipiki na wajasiriamali wadogo walieleza kuwa walipewa fedha kati ya shilingi 10,000 hadi shilingi 50,000, ni waliahidiwa ajira na maisha bora. Ilielezwa zaidi kuwa kuanzia tarehe 12 Oktoba mwaka 2025 hadi tarehe 28 Oktoba waliwekwa pamoja, kupewa mafunzo, kuandaliwa na kuhamasishwa kuwa sehemu ya kuanzisha na kushiriki ghasia siku hiyo. Aidha, ilibainika kuwa makundi yaliyoshawishiwa ndio wahusika zaidi katika ghasia Wakati wahusika wakuu wa ghasia na waratibu hawakuwepo kwenye maeneo ya matukio, hali iliyochangia kwa kiasi kikubwa kutokamatwa kwao, huku wengi na waliokamatwa wakiwa na wananchi wa kawaida, wakiwemo wafuata mkumbo au kushawishiwa kwa malipo kidogo au ahadi ya kunufaika na mabadiliko yaliyopangwa, bali kuwa na uelewa bila kuwa na uelewa wa malengo halisi ya wahusika wa maandamano. Kuna kijana mmoja Usa River Arusha wa miaka 16 alishawishiwa, alipewa shilingi 50,000 ashiriki, na walimwahidi, na kwa maneno yake walimwahidi watampa shilingi milioni 5 akishiriki, na kwa ushahidi wake anasema walinipa mchongo utakaonitoa kwenye umaskini. Huyo ni mmoja tu katika mashahidi ambao wamekuja mbele ya tume kuelezwa namna walivyorubuniwa ili kushiriki kwenye ghasia.